Karibu katika sehemu ya 10 na ya mwisho kabisa ya simulizi yetu nzuri Sangare. Katika sehemu ya 9 tuliishia ambapo yule mwanamke bonge alirudi na kusimama kibarazani. Kile choo hakikuwa imara, wakati mvua inaendelea kunyesha kiliachia juu kisha kikashuka chini kwenye mauchafu, na wakati huo Sangare alikuwa ameinamisha kichwa chini. Maskini naye akadumbukia na kichwa chake kwenye kile choo. Kilichoendelea basi ungana nami katika sehemu ya 10 tukiwa tunamalizia simulizi. Kumbuka tu mwisho wa simulizi ni mwanzo wa simulizi nyingine nzuri kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Wakati wa simulizi ya Sangare mtunzi akiwa ni Mog Shine, msimuliaji wako nikiwa ni mimi Director Wen. Tuende pamoja mpaka mwisho kabisa wa sehemu ya 10 ambapo itakuwa ni mwisho wa simulizi yetu. Alisikia kicheko cha yule mabonge. Umedumbukia kwenye choo, kafia huko bwana. Hicho ndo chakula kinachokufaa wewe. Hicho ndo chakula kinachofaa kwa mboko kama wewe. Minari na Mariamu walishangaa mbona Sangare hali anawaza nini? Ndipo Minari akamtikisa na kuita, Sangare, Sangare, au chakula hujakipenda alichopika mama yako? Hapo ndipo Sangare akatoka kwenye dimbwi la mawazo, yaani akikumbuka tu maisha yake ya zamani lazima machozi yamtoke. Basi walimaliza kula wakashiba. Minari alimwambia Sangare, kama tulivyokubaliana kurudi Dar es Salaam, maana nimemkumbuka sana mama yangu. Nisindikize nikafue nguo mtoni. Sangare hakubisha, walienda mtoni. Mtoni mwanaume alivua shati na kuanza kumsaidia Minari kufua. Walicheza michezo mbalimbali ya kumwagiana maji. Walivyomaliza walienda kwenye sehemu ya mchanga, walilala chali huku wakiwa wanapanga maisha yao ya baadaye. Sangare wangu niambie, kesho tunaondoka kwenda Dar es Salaam. Je, kule tunakoenda wewe unao pesa ya kutosha? Maana kule wewe huna makazi. Si tulisema kwamba Bibi Chaupele alishaga kufukuza, sasa utaenda kukaa kwa nani? Sangare alitabasamu na kuchukua mkono wa mtoto wa kike kisha akauweka kifuani mwake, wakati huo akiwa amelala kwenye mchanga. Basi upepo mkali unakuja na kunyanyua sketi ya Minari kisha upepo ukapuliza kila mara. Sangare akamwambia, kwa sasa sisi ni matajiri. Cha kwanza inabidi tuende Arusha kwenye ofisi za nishati na madini, nikauze madini nilionayo. Kisha tupande ndege, maana mama yangu ana ndoto ya kupanda ndege, ila hajatimiza ndoto yake. Alafu tukitoka Dar es Salaam napita Vingunguti kwa Bi Chaupele, huenda alishanisamehe. Nimemisi tukachemshe kiporo tule wote. Nimemisi kuimbiwa nyimbo na Khadija, hakika nimewakumbuka sana. Minari aliuliza, ina maana una madini na umeyapata wapi? Kweli hata Sangare hakumbuki ni wapi alikopata yale madini, ameyatoa wapi, maana walivyotoka kwa Marikia kumbukumbu zao zote zilifutika. Sangare alimtizama Minari na kumwambia, mimi hata sielewi. Kwani wewe mkufu wako wa thamani umeutoa wapi? Minari anaupenda ule mkufu ila hajui hata ni wapi ameupata. Walicheza sana kwenye michanga, mtoto wa kike akajikuta anafurahi sana kumpata mwanaume jasiri na mshinda kwa kila jambo. Jua lilipozama alirudi nyumbani na kumsindikiza hadi kwa bibi yake. Alivyohakikisha kwamba ameingia salama hadi nyumbani, basi alirudi nyumbani na kuongea na mama yake kuhusu safari ya kwenda Dar es Salaam. Kesho yake Sangare aliamkia kwa Mtemi Rangu na kumwelezea kuwa anataka kurudi Dar es Salaam. Mtemi hakuwa na pingamizi, alimpa baraka zake na kumwambia, kama unataka kwenda kuanzisha maisha Dar es Salaam ni uhuru wako. Tunachojivunia kijiji chetu kimepata neema. Sangare naye alifurahi na kumweleza kwamba hana nauli na anaomba nauli ya watu watatu. Ataondoka na mama yake pamoja na mchumba wake Minari. Mtemi alicheka na kusema, hata kama ungeniambia unaondoka na kijiji kizima, hakika nauli ningetafuta, wewe kwetu ni wa muhimu sana. Mtemi alimwambia, kwanza wewe unao ng'ombe 1000 ulioshinda mapambano kati yako na Isa. Wapo tu. Vile vile unazo hekari 200 za mashamba zipo tu, hizo ni za jasho lako wewe. Kama unataka tuviuze vitu vyako ili upate pesa ukaanzishe biashara yako, mimi sina kipingamizi. Mtemi Rangu alizungumza. Sangare alitabasamu na kumwambia, Mtemi, asante kwa hilo, ila ng'ombe na mashamba mimi sivihitaji. Hivyo naomba uwagawie kila mwanakijiji ng'ombe mmoja na babu Jingi mlezi wangu mpatie ng'ombe 50. Vile vile nisingependa Isa aendelee kukaa gerezani kwa sababu yake alishaondoka na kutelekeza wake zake. Naomba awe huru kwa sababu mimi sikufa na niko salama. Basi awe tu huru kwa sababu maisha yake yatakuwa ni magumu sana.
Naomba apatiwe ng'ombe 10 pamoja na hekari 5 za kilimo ili aweze kumtunza mama yake pamoja na ajiandae aje kuoa. Wake wa Mtemi Funde aliowakimbia nao uhakikishe kwamba wanapata chochote kile. Yangu ni hayo tu. Mtemi Rangu alimpongeza sana Sangare na kumshangaa moyo aliokuwa nao. Alimpatia 200,000 ambayo alikuwa ameomba, kisha Sangare aliaga na kurudi nyumbani. Kesho siku inayofuata Mtemi alipuliza firimbi kwenye uwanja wa maonesho. Wanakijiji walijitokeza kwa wingi mno, na ndipo alipowapa taarifa sasa Sangare anaondoka kwenye kijiji hichi. Kisha amesema kwamba Isa aachiwe huru na mali tumpatie za kuendesha maisha yake. Vile vile kila mtu atapata ng'ombe mmoja na hekari 2 za kilimo. Hivyo hizo zote Sangare amegawa. Kila mwanakijiji alidondosha machozi ya furaha na kumwombea Sangare huko anakokwenda akaishi maisha mema. Sangare akiongozana mama yake pamoja na Minari. Vile vile Minari hakumwacha Rebeka ambaye hana wazazi na alikuwa na ndoto ya kufika Dar es Salaam, hivyo naye alijumuika kwenye msafara na kuagwa na wanakijiji. Wanakijiji jinsi wanavyompenda Sangare walilia hadi kugaragara, huku akisema mbona unahama kijiji angali mapema. Sangare alivyomaliza alitoa shukrani zake za dhati kwa mzee Jinge pamoja na mzee Rango. Mariam naye aliwashukuru sana. Sangare, baba, ukienda huko kumbuka kurudi kutusalimia. Mtamani nyumbani na sasa kijiji tumekuwa na undugu mmoja kwa sasa. Ni maneno ya Mama Tini aliongea huku akiwa analia. Alipapasa tumbo lake kubwa lenye mimba miezi 8. Alimshukuru kwa kumpatia dawa mumewe Jombwe, na kwa sasa alikuwa na uwezo wa kumpa mwanamke mimba. Usafiri uliandaliwa kwa punda ambao utawapeleka hadi mjini ili walale na siku inayofuata waanze safari. Sangare na Minari walianza kupunga mikono. Wanakijiji waliwaombea dua nyingi sana. Walivyopanda kwenye punda kwa mbele, kijana alisimama akiwa anatiririsha machozi, huku mwili wake kuonekana kuzofika baada ya kufungiwa jela kwa muda. Alipiga hatua na kumfikia Sangare, alipiga magoti akiwa analia. Sangare, nisamee, mimi ndo nilikuwa mjinga na leo nimegundua hilo. Babangu amekimbia kwa sababu ya ujinga wangu. Nilikuchukia mimi peke yangu. Kijiji kizima kinakupenda, wanalia na kugaragara. Nilimlazimisha Minari kuamini uongo na kumficha ukweli. Nilitumia kila mbinu awe wangu, ila njia zangu zote kila siku zinagonga mwamba. Kila nikiwa naye masaa mawili hayapiti pasina kutaja jina Sangare. Alikupenda na sikujua kama mlisafiri kwenye basi moja. Sikujua kama mlikaa siti moja na mapenzi yenu yakafanyika kuwa na nguvu moja. Isa alilia kwa mambo aliyomtendea Sangare, lakini mwanaume alishuka kwenye punda, alimuinua Isa aache kulia na alimwambia, tizama wanakijiji wote hawa wanakuangalia wewe sasa hivi. Watumikie wao kuliko maisha yako. Pandikiza upendo kwa kila mmoja. Huna kosa. Na mimi kwangu hujanikosea. Ugomvi wangu na wewe umezaa matunda hadi leo hii. Hichi kijiji kina neema kubwa sana. Nimekusamehe Isa, baki salama. Onesha ushujaa wako, jenga upendo na kila mmoja. Isa aliinamisha kichwa chini na kusema, hakika maneno yako yamenijenga. Isa alivyomaliza aliomba radhi kwa Minari naye alisamewa. Hakika alijisikia aibu mno. Alimchukia mtu aliyekuwa anapendwa na kila mtu. Wanakijiji waliwaga Sangare, Mariamu, Minari na Rebeka huku akiwaimbia nyimbo za kishujaa. Isa aliwasindikiza pamoja na Runde pamoja na Jobwe. Wanakijiji hawakuridhika, wakaamua wafanye jambo. Walianza kujenga sanamu ya Sangare kama kumbukumbu ya ushujaa wake. Basi Sangare alifika mjini na walienda kulala kwa mjomba wake Minari. Kesho yake walipanda basi hadi jijini Arusha. Sangare alikuwa mjanja kwa sababu alishakaa Dar es Salaam. Aliulizia ofisi za madini zinapatikana wapi, nako alipelekwa. Aliweza kufika na kutoa madini aliyokuwa nayo. Kwanza yalipimwa na wataalamu. Kila aliyepima alibaki kushangaa. Yalikuwa ni madini makubwa na yenye gramu za kutosha. Kijana, haya madini umeyatoa wapi? Maana toka tuanze kufanya biashara hii hatujawahi kupata madini kama haya. Sangare aliwajibu, nipeni pesa mimi niondoke. Nina haraka sana hapa nilipo. Wale wataalamu walikonyezana waweze kumwibia Sangare. Kitendo cha kutaka kufanya vile, ndipo mkuu wa mkoa wa Arusha alitembelea ile ofisi kuangalia bei za madini. Alishangaa madini ya Sangare yamewekwa kwenye mashine na kusoma bei ya shilingi bilioni 14.5. Kila mtu alishangaa.
Sangare alitazama na kumwambia, nipeni hizo pesa. Wanunuzi walishangaa madini yale. Sangare alitengeneza kadi ya benki, pesa zake zote zikaingizwa kisha akaondoka. Kila watu wakijaribu kumwibia Sangare zile pesa, hakika hawakufanikiwa kwa sababu ile madini yalitoka kwenye ulimwengu wa Malkia Mweupe, hivyo hamna mtu wa kuweza kuiba wala kuloga. Sangare aliondoka na kuwachukua kina Minari, Rebeka pamoja na mama yake. Walienda moja kwa moja hadi uwanja wa ndege. Walikata tiketi ya ndege na kupaa ili warejee Dar es Salaam. Abiria wote waliwashangaa kina Sangare walionekana wachafu wachafu tu, ila wakawa wamepanda ndege bana. Abiria walijiuliza wamepata wapi pesa hawa polipoli tu hawa, ila hakuna aliyejua. Mama Sangare alifurahi mno, ndoto yake imetimia kupanda ndege. Alimkumbatia mwanae kwa furaha kweli kweli. Ndege iliweza kuwasili ndani ya jiji la Dar es Salaam kwenye uwanja wa Mwalimu JK Nyerere. Sangare hakupenda kuchelewesha, walivyoshuka tu alimwambia mama, kabla sijafika kwa Bicha Upele, naomba unipeleke kwa baba yangu kwanza nimjue. Lile swali lilimshtua Mariamu na kumfanya akumbuke tukio la miaka 20 iliyopita. Mariamu baada ya kuhangaika huku na kule kutafuta kazi alikosa, na ndipo alipoamua kwenda kuomba kazi kwenye baa. Alikutana na meneja mwenye kitambi cha wastani na asiyependa maneno mengi. Mariamu shida zikiwa zimemwandama alimwambia, meneja, baba, nina shida, ninaomba kazi ya uhudumu wa baa. Meneja alimtizama sana Mariamu na kumwambia, inaonekana kwamba kweli wewe ni mrembo na kazi zetu hizi tunatafuta wanawake kama wewe. Masharti yetu utayaweza lakini? Kwa kuwa Mariamu alikuwa na shida alisema ndio, nitayaweza. Meneja alitoa chupa ya bia aina ya Serengeti akamimina kwenye glasi, alimwambia Mariamu, hebu kunywa hii kwanza, ukiweza kazi umepata. Mariamu kwa kuwa ana shida na kazi aliona glasi moja ya bia haiwezi kumzuru, japo hakuwahi kunywa pombe, aliomba Mungu ajaribishe. Mariamu alikunywa ile glasi ya bia, hazikupita dakika mbili alilegea mwili wote, hata kuongea alikuwa hawezi. Ile pombe ilikuwa ina kirevi. Mariamu akiwa hawezi kuongea na hana nguvu ya kujiokoa, aliona yule meneja anambeba na kumuingiza kwenye chumba fulani hivi. Baada ya hapo alipoteza fahamu. Alikuja kuzinduka jioni yuko ndani ya shuka na hana nguo hata moja. Alivyogeuza shingo yake alimuona meneja yule pale yupo kifua wazi. Mariam amekumbuka vile akamwangalia Sangare. Twende kamwone baba yako, nimemkumbuka. Waliingia mitaa ya Banana na kufika nyumba ya yule meneja, maana Mariamu alikuwa bado anaikumbuka. Kweli walifika na kukuta watu wengi wamekusanyika huku akilia. Mariamu ilibidi aulize mtu, eti mama samahani, kwenye hii nyumba kuna msiba? Yule mama alijibu ndio, kuna msiba. Manager Sara amekufa, amefumaniwa na mke wa mtu, amekatakata na mapanga dada yangu. Watu kwenye msiba walivyomuona Sangare, kila mtu alianza kukimbia huku wengine wakikamata mikoba yao na kusema, namba 3 karudi, huyu si ni Sangare huyu? Tumekwisha jamani. Sangare akashangaa watu wanavyomwogopa na kukimbia. Bwana bwana bwana. Minari ikabidi asimame na kuuliza kwa nini mbona watu wanakukimbia? Sangare, kwa nini unaogopa nini? Au wanakuogopa wewe? Mbona wanataja namba 3? Alafu namba 3 hiyo kama vile naikumbuka na mimi. Sangare ikabidi aulize, na wewe namba 3 unaijua? Hebu niambie ni kitu gani hicho? Kabla Minali hajamueleza ndipo waliposikia kilio cha Mariam akilia kwa akisema, amka sasa, kwa nini umefariki bila kuona damu yako eh? Damu yako uliyoiacha. Saru, amka, amka umjibu mwanao, anakuulizia huku. Tamaa zangu za maisha ndo matokeo ya Sangare. Amka, amka umwone mwanao. Hakika amekuwa, japo ameishi maisha sana ya tabu. Hapo ndipo Sangare akamwambia Minari, hebu twendeni, mbona mama analia, amepatwa na kitu gani? Mama aliweza kujipenyeza hadi mbele, ndipo aliona jeneza la Bwana Saru likiwa liko mbele, anaagwa ili akazikwe. Sangare akamuuliza mama, huyu mtu aliyefariki unamjua? Mama alimshika mwana na kuongea mbele ya umati. Sangare mwanangu, hakika tumechelewa, huyu ndiye baba yako, na leo hii unamwona akiwa yupo kwenye sanduku na ndio safari yake ya mwisho. Huyu Saru ndo ambaye alinipa ujauzito kisha nikapata na kazi kwenye baa yake ambayo alikuwa ana cheo sana, alikuwa na cheo cha umeneja. Sangare kumwambia vile, alifungua jeneza na kuona sura ya babake, hakika alikuwa anafanana naye. Sangare alilia na kumwambia, baba, Kapumzike mara mapeponi. Sina cha kusema ila sura yako nimeiona na nimeikumbuka. Pale pale SANGARE alivuta kumbukumbu kipindi cha nyuma. Baada ya kuona maisha Dar es Salaam yamekuwa magumu, aliamua kutafuta nauli aondoke kwenye Dar es Salaam ili kwenda kutafuta maisha sehemu nyingine. Alipita maeneo ya Banana Ukonga kwenye vichochoro, alikutana na Bwana Saru akiwa amesimama, bila shaka alikuwa anamsubiri mtu. Alimkaba roba na kumwekea msumari wa ncha kali usoni na kumwambia, tulia hivyo hivyo, tulia hivyo hivyo ulivyo, na kila ulichonacho ni mali yangu. SANGARE alizamisha mkono mfukoni, alitoa burungutu la hela pamoja na simu. Alimtizama na kuona Salum anatetemeka na alimwambia, kawaida yangu nikikaba naua, ila kwa sasa siui wala sichukui pesa zako. Sichukui pesa zako kukomboa, ninachokitaka mimi ndicho nitakachokichukua. SANGARE alichomoa shilingi 25,000 tu, kisha pesa nyingine akamtupia pamoja na simu yake na kumwambia, haya, potea. Bwana Saru mwenyewe alishangaa, huyu ni kibaka wa namna gani? Yaani amenikuta na zaidi ya reki 7, ye achukue pesa kidogo tu na zingine kunirudishia. Alimwacha hapo na wala Bwana Saru hakupiga kelele za mwizi, aliamua kunyamaza na kuondoka. Leo ndio SANGARE amegundua kwamba alikuwa ni baba yake. SANGARE alitoa shukrani zake za mwisho na kumwambia, baba, pesa zako nilizokukaba miaka ya nyuma ndio ambazo zilinipeleka Singida na kukutana mama yangu. Right, kama isingelikuwa wewe huenda nisingelimjua mama yangu. Pumzika kwa amani baba. SANGARE akapangusa machozi machoni mwake. Watu kwenye msiba walishangaa na kujiuliza, huyu si namba 3? Ndio mwenyewe huyu. Ila sasa kabadilika. Ona, kanyoa marasta zake zote, halafu kwa sasa ni msafi kweli yani. Wakati watu wakijadili kuhusu namba 3, Minari alisikia na kujisemea, mbona kama vile mimi namba 3 namjua? Ila akapotezea. SANGARE alifanikiwa kumzika baba yake, na alivyomaliza familia ya Bwana Saru ilikaa kikao, kisha wakagawa mali kwa watoto wake watatu. Walimkataa SANGARE na kusema kwamba hawamtambui SANGARE wala hakuwa na shida na pesa zao, maana anayo pesa nyingi ya madini kama bilioni 14.5. SANGARE kwenye kikao aliwaambia, sawa, kama mimi mnitambui, ila mimi nitawatambua tu kwa sababu pasina kuwa na baba wala nisingelizaliwa. Hata baba alifanya makosa, ila si ya kumfanya kwamba nisimsamehe na nisimjue. Wote tuta baba mmoja. Nitawapenda na kwa sasa nawapa milioni 10 10 kama pole tu, na huu ni mwanzo tu. Niwaambie ninyi msinitambue kama mmoja ya familia ya Bwana Saru, ila mimi nitawatambua kuwa nimezaliwa na Bwana Saru na nina ndugu zangu watatu. SANGARE aliweka milioni 10 kisha akamshika mkono mama yake pamoja na Minari, alimuinua na Rebeka ili waondoke. Walivyoondoka watoto wa marehemu walianza kuzungumza. Ina maana SANGARE alivyokuwa mwizi anajiita namba 3, leo hii kawa na pesa, anasema kwamba eti atazidi kutufahamu. Hii inawezekana kweli au kaiba? Walijadili na kuona si vyema kumkataa kwa sababu anayo hela, basi ni ndugu yetu. Watoto wakaamua kukubali kwa sababu SANGARE anayo pesa. Minari aliwachukua moja kwa moja SANGARE hadi anakofanyia kazi mama yake, na wakati huo ilishatimia saa 10 za jioni. Walimkuta mama yupo kwenye kibanda chake cha mantilie. Walimkuta akiwa ndio anaweka mchuzi wa maharage kwenye ukoko uliokuwa umebaki kwenye sufuria ili mama apate kupoza njaa, maana tayari chakula alishamaliza. Mara akasikia, mama, nimerudi. Mama akainua kichwa, huyo ni nani? Alishangaa kumwona binti yake. Mama aliinuka upesi na kumkumbatia mwanae huku akitiririsha machozi. Mwanangu Minari, umerudi kipindi hichi? Kwa nini umerudi angali mimi nina maisha magumu? Minari, kwa nini? Minari ilibidi amuulize mama, una shida gani? Mama kwanza akapakua ukoko aliyoutia maharage na kumwambia, mwanangu, hiki ndio chakula kilichobaki na pesa zote nimelipia chumba. Hapa sina hata senti 5 na bado nadaiwa pesa niliyokuwa nimekopa mchele pamoja na maharage. Kwanza Minari akacheka na kumkumbatia mama kisha akamwambia, mama, ona kwanza umkufu niliokuwa nao. Yaani huu nikisema niuze bei yake sio chini ya milioni 10. Huu mkufu ni wa madini matupu. Alafu mama, kabla siendelea, nimekuja na wageni hapa. Huyu hapa ni mama mkwe wangu, na huyu hapa anaitwa SANGARE, ni mchumba wangu, na huyu anaitwa Rebeka, ni rafiki yangu. Hapo ndipo mama Minari alipogeuka, aliomba ardhi pasuke ajifiche ndani, hasa alivyomuona SANGARE. Mama hakusubiri, alianza kuporomosha matusi. Mwanangu, huyu mchumba gani mwanaharamu mkubwa huyu? Ndio sababu ya kufanya wewe uache shule.
Alinikabaga na kunipora pesa zako za ada. Huyu si ni SANGARE mwizi huyu? Mwizi wa mtaa. Kila mtu anamjua huyu. Kitendo cha mama Minari kusema SANGARE ndiye aliyemkaba mama yake akampora, hapo ndipo Minari akakumbuka. Ni kweli bwana, siku hiyo walikuwa wanaenda shule na mama yake, ndipo SANGARE akiwa amefunika uso wake na kitambaa chake kikiwa kimeandikwa nambari 3. Alikwapua mkoba mama yake kisha akakimbia. Minari alijaribu kumkimbiza mwizi aliyeiba mkoba mama yake. Alijitahidi kukimbizana naye lakini SANGARE aliruka ukuta na kutokea upande wa pili. Minari hakufanikiwa kumkamata, na ndio siku ambayo Minari alikuwa anaenda kuandikishwa kidato cha kwanza. Ilibidi mama yake aende shule kuwaelezea walimu kama watamkubalia mwanae aanze masomo ili atafute ada taratibu, lakini walimu waligoma kabisa na kumrudisha nyumbani. Hapo ndipo Minari hakuendelea na masomo. Mama Minari alianza kumpiga SANGARE kwa mikono, mara SANGARE akamshika mikono yote miwili. Alianza kumwambia, mama, kweli lengo la kusoma ni kuelimika tu na kupata uzoefu wa mambo kadha wa kadha. Pia elimu ni ujira ambaye kila mwanadamu anautegemea. Usome ili uwe na maisha mazuri. Basi laiti kama mwanao angelisoma leo hii angelikuwa kidato cha 5. Leo mwanao hajasoma na anamiliki bilioni kadhaa za pesa. Sasa ni bora angesoma afeli kidato cha 4 au bora hakusoma? Mama alivyoambiwa vile alikumbuka mwanae hakuwahi kuwa na akili nzuri ya ufaulu wa kwenye masomo, ila mtoto wake alikuwa ana elimu nzuri ya maisha. Na hasa mama alivyosomeaga unesi miaka mingi na kuja kuzunguka kila kona akiomba kazi, mwisho wa siku alikuja kuambiwa kwamba cheti chake ni cha kizamani, inabidi arudi chuo cha unesi miaka 3 ili apate cheti kizuri. Hapo ndipo alipochoka, hakuwa na kipato, lakini alianza kufanya vibarua mtaani hadi alivyoolewa. Mama alivyokumbuka vile alimwambia SANGARE, samahani, kweli uko sahihi. Kisha aligeuza macho kwa mama yake na SANGARE. Hapo ndipo alichoka kabisa. Alijikuta akimrukia na kumkumbatia kwa nguvu huku ameita Mariamu. Minari na SANGARE wakashangaa na kuulizana, ina maana wanafahamiana? Hakika ilikuwa ni furaha kubwa kwa mama Minari. Alianza kuzungumza, Mariamu, wewe ndiye ambaye tulianzisha huu mgahawa na wewe eh? Hili banda nilishirikiana kujenga na wewe. Hakika ulikuwa ni mpishi mzuri sana wa chapati. Ilibidi wakae kwenye viti ili awasimulie walikutana vipi na Mariamu. Miaka 20 sasa imekwisha pita baada ya Mariamu kumng'ata mwanae mgongoni na kumtelekeza. Alikimbia kutoka Vingunguti hadi Buguruni na alikutana na Mama Minari. Kipindi hicho alikuwa na ujauzito. Alimkuta anawaza kuhusu kulea mimba baada ya mume wake kusafiri na kwenda Kongo, na wakati anatafakari asubuhi na mapema alimwona Mariamu akikimbia huku akimwona mwenye wasiwasi sana. Alimuita kwa ishara ya mkono. Mariamu hakusita, alimfuata na alivyofika alimuuliza, kulikoni, mbona kimbia? Mariamu alidanganya, hapa ndipo hata sijui ni wapi yani. Nilichukuliwa kutoka Singida sijitambui na kuletwa Dar es Salaam, na mwanaume ambaye nimekuja naye kaniingilia kimwili kisha kanitelekeza. Sipajui dadangu hapa niko wapi kwani? Mama Minari akamwambia, tayari upo Dar es Salaam, nikuombe kitu kimoja tu, hebu katulia. Ukijifanya unakimbia kimbia utakutana na mambo mengi mazito. Karibu, ingia ndani. Wewe ni mwanamke mwenzangu na leo kwangu, kesho kwako. Hapo ndipo alipomkaribisha Mariam. Walizungumza mambo mengi na kumshauri mambo mengi kweli kweli. Na mwisho alimshauri hatulie hadi watakapopata pesa basi atampa arudi nyumbani. Mariam alikuwa ni msiri, hakusema kama amemkimbia mtoto. Na kila maziwa yake yakijaa basi alikuwa anakimbilia chooni, basi anaenda kuyakamua, yakirudi sawa anarudi ndani. Hapo ndipo walipoanzisha urafiki na hatimaye Mariam akafungua banda la kuuza chakula na walikuwa na wateja sana. Mama Minari alivyokaribia kujifungua ndipo walipofunga banda ama mgahawa wao kwa muda, na ndipo Mariam aliamua kurudi Singida. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Alimkumbatia tena na kumwambia, karibu Dar es Salaam kwa mara nyingine. Pia karibu kwenye mgahawa wako, na sasa hivi sina kipingamizi kama mwanangu amelizia kuolewa na SANGARE, sitojali kama ni mwizi ama jambazi. Hebu niambie Mariamu, hili dume lako SANGARE umemzaa lini? Maana ulivyokuja kwangu ulisema kwamba hujawahi kuzaa. Mariamu akacheka na kumwambia, ulivyoona nakimbia ndo nilikuwa namtelekeza jamani mwanangu. Wakiwa wanapiga story barabarani waliona watu wamejikusanya huku wakiwa wanashangaa jambo. Sauti ilisikika na mtu akilia.
Nimepata sasa ukweli, kumbe mwanangu Selemani hakuuliwa na mjukuu wangu. Nilimfukuza mjukuu wangu niliyekuwa nimemlea kwa tabu sana. Nilihangaika naye kwa shida. Leo hii hata sijui kama yupo salama. Nimezunguka kila makaburi yote yaliyoko Dar es Salaam ila sijaona hata jina lake. Basi watu wanazidi kuniandama eti mimi ni mchawi na wanga mchana kweupe kwenye makaburi. Jamani, si wangi, namtafuta mjukuu wangu. Sauti zilisikika, jamani bibi mchawi kabisa huyu yani. Amekuja jana kwangu, alianza kuchimba shimo kwenye pembe ya nyumba yangu. Anasema kwamba eti anamtafuta mjukuu wake. Auliwe tu, bibi ni mchawi tu. Watu kusikia mchawi, vijana walibeba zana za kuua, mpini, majembe, nondo, mbao, walimzunguka bibi ili wamuue. Kuna kijana mmoja alinyanyua shoka ili apasue kichwa cha bibi, kisha akashusha kwa nguvu. Sauti ya shoka likizama lilisikika kwa. Bibi tuli akanyosha na miguu. Ya, bibi alilala na kunyosha miguu, na kila aliyekuwepo eneo lile alibaki kinywa wazi. Walianza kuguna. Huyu si namba 3 huyu. Kila mtu ilibidi ashikilie mkoba wake vizuri wenye simu na kuhakikisha kwamba iko sawa. Tayari SANGARE alikuwa alishafika na alimvuta bibi na kumlaza chini. Kijana ambaye anataka kumkata basi shoka lake alijikuta akikata rami puu. SANGARE aliwatizama na kuambieni, kwa sasa hivi wizi nimeacha na sitorudia tena maisha yangu. Gongo la Mboto, Ukonga, Banana, Vingunguti, Kiwalani, Buguruni, Rozana, Karume hadi Kariakoo, sitawaibia tena. Nimeacha hiyo kazi na bibi yangu sio mchawi. SANGARE alimuinua bibi maana alimgusa mshipa wa fahamu maeneo ya shingoni, kisha akamzimisha. Alimbeba hadi mgama wa Minari. Mariamu akamwona, hakika alifurahi. Ikabidi SANGARE alimgusa tena mshipa na kumfanya bibi arejewe na fahamu. Bibi alivyofumbua macho alimuona Mariamu, ilibidi apikiche macho yake kisha akaongea. Mariamu, umeanza kunijia kwenye njozi eh? Mwanao nilimuhisi vibaya na mtafuta walau nimuombe msamaha. Nilimsingizia kama amemuua mwanangu ambaye aliuawa na wenzake. SANGARE akamtikisa bibi wakiita, Bibi Chaupele, ni mimi SANGARE. Hatimaye tumekutana tena, twende nyumbani, twende tukachemshe kiporo eh. Bibi kusikia SANGARE alikodoa macho na kugeuka, ni wewe SANGARE ama naota? Mbona kulikuwa pana watu wengi wanataka kuniua? SANGARE alimwangalia bibi na kumwambia, nimekuokoa, twende nyumbani tukachemshe kiporo. Bibi hakuongea jambo, aliamini na kukumbuka kipindi SANGARE akiwa mdogo alikuwa anapenda kula kiporo cha ugali. Hivyo hata akimkosea basi msamaha wake ukimpatia kiporo akila anasahau kila kitu. SANGARE aliagiza bajaji na kuwapakia safari hadi Vingunguti mara bibi Chaupele anakoishi kwenye nyumba yake. Walifika na kukuta Hadija mpangaji wake na bibi alikuwa akitwanga kisamvu. Alivyomuona tu SANGARE aliacha hiyo kazi ya kutwanga, alimkimbilia na kumkumbatia. Jamani SANGARE, ulienda wapi muda wote? Yaani bibi yako amekutafuta sana eti. Halafu umekuwa mkubwa namna hii jamani. SANGARE alijibu, nilienda kumleta mama. Geuka nyuma. Hadija kweli aligeuka akamkuta Mariam ambaye alimtoroka SANGARE angali mchanga. Alimkumbatia sana kwa furaha. Mariam naye alifurahi kweli kweli. Wakati huo bibi alienda moja kwa moja kupasha kiporo cha ugali. Kilivyochemka tu alipasha na dagaa wake aliyekuwa amekula na kubakiza kidogo. SANGARE wangu, njoo ule halafu tuongee. SANGARE aliingia ndani akala kiporo pamoja na bibi ya Minari. Bibi alimlea SANGARE kwa mazingira magumu sana. Hivyo msamaha wake mkubwa hasa hasa anapohisi amemkosea basi ilikuwa ni kumchemshia kiporo. Furaha ilizidi kutawala. Walisameana na kila mtu aliyehisi kwamba amemkosea SANGARE aliwatambulisha watu wote aliokuwa amekuja nao ili wajuane. Bibi alimwangalia Mariamu kisha akamwambia, hakika mtoto uliyemzaa alikuwa na baraka sana. Nilihangaika naye kufagia barabara nikiwa nimembeba tu mgongoni. Vumbi lote alipata, ila Mungu ndiye ambaye alimlinda, hakupata maradhi mara kwa mara. Mwanao alikuwa ni mvumilivu mno. Hakika SANGARE, karibu kwa bibi yako Chaupele. SANGARE na ukubwa wake wote akajiangusha kwenye miguu ya bibi. Alimwambia, nakumbuka angali nikiwa mdogo nilikuwa naogopa maji. Basi ulikuwa unanipakata kwenye miguu yako halafu Hadija ananiogesha. Sina cha kuwalipa, ila Mungu awape umri mrefu. Minari kwa mahaba alimpiga kwenye kifua kakofi cha uchokozi. SANGARE wangu, hebu inuka kwenye mapaja ya bibi bwana, unamchosha eti. Basi SANGARE akainuka na kufanya kila mmoja afurahi. Mama yake SANGARE aliuliza, kwa nini watu wanakuita nambari 3 SANGARE? SANGARE alitabasamu kisha akamwambia, kwa nini wanamuita vile ni kwamba kipindi nipo mtaani na maisha yakawa magumu, niliamua tu niwe mporaji, sikuwa na namna. Niliiba sana hadi nikaja kukutana na mtu mmoja hivi alikuwa anajiita Bwana Mabeseni, ila kwa sasa hivi yupo gerezani na amefungwa kifungo cha maisha kwa kosa la mauaji. Bwana Mabeseni bwana, kazi yake ilikuwa ni kukusanya watoto wadogo wadogo wasiokuwa na baba wala mama, kisha anawafundisha namna ya kupora, namna ya kumpiga mtu hadi atoe pesa. Alikuwa na makundi matatu ya panyarodi. Kazi yake ilikuwa ni kupokea vitu kama simu, mikoba, cheni, yani kila kitu tukiiba tunampelekea yeye. Anaviuza kwa watu mikoani na ndio ilikuwa kazi yake hiyo. Alikuwa na makundi matatu. Kila kundi lilikuwa na watoto 10. Yaani tukivamia mtaa ni kupiga, kuua, kupora. Kwa siku tunakusanya kama 700,000 hivi. Basi sisi anatunulia chakula tu, maisha yanaendelea. Mimi nilikuwa kiongozi wa kundi la tatu la panyarodi. Kuna siku tulienda kuvamia mtaa fulani hivi kule Tabata, palikuwa na wanajeshi watatu. Kwa bahati mbaya wenzangu 9 waliuliwa, mimi nikatoroka na kurudi kwa bosi Mabeseni. Nilimwelezea, ndipo alipoamua kunifukuza ili asije kujulikana. Baada ya hapo nilibaki peke yangu. Nilinunua kitambaa cheupe na kuandika namba 3. Baada ya hapo nilianza kupora watu vibaya mno. Ikafikia muda watu wakiniona wanakuwa wananikimbia. Hivyo watu walianza kuniita namba 3 kwa sababu ya kile kitambaa ambacho nilikuwa najifunga usoni kuzuia kwamba sura yangu isijulikane. Hapo ndipo alielewa. Basi SANGARE alitoa kiasi cha fedha kidogo, mchele ukanunuliwa, Hadija akapika pilau nyama. Walisherehekea SANGARE amempata mama yake na pia amerudi kwa bibi. Vile vile anayemchumba Minari. Walizidi kupeana kitu roho inapenda bwana. Siku iliyofuata SANGARE alimtafuta dalali wa nyumba na kununua nyumba maeneo ya Mbezi chini, nyumba ya ghorofa 3. Pesa za madini anazo bwana, na huwezi kuziiba wala kumdhulumu. Zinalindwa na malaika mweupe. SANGARE akahamia na familia yake yote kuanzia bibi Hadija, mama Mina ambaye ndio mama mkwe wake, pia mama yake pia, bila kumsahau Rebeka. Hakika Rebeka alifurahi kufika Dar es Salaam. Alimheshimu SANGARE kama kaka yake na Minari kama dada. Maisha yakaanza kwenye jumba la kifahari. SANGARE aliamua kupumzika kwa mwaka mmoja pasina kufanya kazi yoyote zaidi ya kula na kutembea tembea tu na kipenzi chake Minari. Mwaka ulipita tayari Minari alipata ujauzito. Mama yake Minari alimpenda mkwe wake kwa ujasiri wake hadi kufikia mafanikio. Hadija ambaye aliishi kwa shida pamoja na bibi, basi mambo yalizidi kuwa mazuri. Kazi yao ni kusema wanachokitaka. Mwaka uliofuata SANGARE alimfungulia mama yake pamoja na mama mkwe wake mgahawa mkubwa sana maeneo ya Makumbusho ambao ulikuwa na wateja wengi kweli kweli. Huku Hadija kazi yake kushikilia tu mahesabu ya pesa. SANGARE kwa sababu kipenzi chake Minari kilikuwa na ujauzito, basi naye hakulala. Alifungua duka kubwa la aluminium na kuanza kutengeneza pesa. Walifunga ndoa na Minari, walifanya harusi kubwa mno na watu walisherehekea na kuzidi kumkubali SANGARE. SANGARE hakuwasahau wanakijiji wa Mtamaa. Walienda familia yote na kutengeneza sherehe nyingine ya ndoa yao na Minari. Huko ndipo wanakijiji walifurahi mno. Mtemirangu alifurahi kuona kijana SANGARE hajawasahau. Isa pia akawa rafiki mkubwa wa SANGARE na kumwomba siku ya kurudi Dar es Salaam basi ampeleke naye akajionee jiji apate kuelimika. SANGARE alimjibu, Isa, sikukupeleka tu, nataka ukafanye biashara, ukafungue mradi wa kuuza kuwa kienyeji nchi za nje, unawatengeneza kitaalamu kisha unawasafirisha. Isa alifurahi na kumshukuru sana SANGARE. Hakuwa na wivu tena na Minari, maana naye tayari alishaoa na mke wake alikuwa ana ujauzito unafanana miezi sawa kabisa na Minari. Mzee Jing alifurahi vilivyo. Pilau lilipikwa siku hiyo na si makande. Hakika kijiji kilifurahi vilivyo. Jobwe alimfuata SANGARE na kumshukuru sana, maana kwa sasa ana mtoto mkubwa tu na anatembea. Alirudisha furaha ya mama yake ambaye alikuwa anataka siku moja Jobwe apate mtoto naye aite mjukuu. Walivyomaliza kusherehekea, SANGARE aliwakodishia basi baadhi ya wanakijiji ambao walikuwa wana hamu ya kufika Dar es Salaam. Waliweza kufika Dar es Salaam. Aliwazungusha kila maeneo. Hakika wanakijiji walifurahi kuona bahari, maana walikuwa wanaisikiaga tu kwenye historia.
Walipunga upepo, walivyomaliza walienda kulala kwenye hoteli ambayo Sangare aliwakodishia. Walikaa wiki moja, kazi yao kula na kulala, pia matembezi. Aliwapeleka kwenye maduka ya nguo, aliwanunulia nguo za kisasa ili na wao wabadilike kidogo. Hakika walifurahi na kuzidi kumpenda Sangare. Sangare jinsi alivyowafanya wanakijiji kufurahia maisha, ndipo Mungu alizidi kumbariki katika biashara zake. Alizidi kupiga pesa huku Isa akifunguliwa mradi wa kuuza kuku wa kienyeji kwenye mahoteli makubwa, naye akaanza kupiga hera na kumkubali kwamba Sangare ni shujaa. Basi wanakijiji walirejea kwenye kijiji chao na kuwasimulia jinsi jiji la Dar es Salaam lilivyo. Hakika waliwapelekea nguo za mitumba nyingi, si mchezo. Muda ulizidi kusonga mbele. Minari alifanikiwa kujifungua mtoto wa kiume ambaye alimpa jina Itambu. Ni jina la kutokea ukoo wa mama mkwe wake. Furaha ikazidi kuongezeka. Pia ndugu zake Sangare upande wa baba hakuwabagua, naye aliwaweka katika mazingira mazuri, kisha naye akazidi kufanikiwa. Na huo ndio mwisho wa simulizi yetu nzuri iitwayo Sangare. Mpenzi msikilizaji, kupitia simulizi yetu basi kila mmoja awe kama majani ya Sangare yanayovumilia shida zote. Ni majani yanayostahimili mionzi mikali ya jua. Maana yake ni kuwa na uvumilivu na macho ya watu na midomo ya watu. Jani la Sangare linaota popote pale. Maana yake Sangare ameishi mjini na kijijini hadi kufikia mafanikio. Kuanzia sasa, we msikilizaji wangu ni Sangare. Asanteni sana. Tukutane katika simulizi nyingine kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment, kwa sababu mwisho wa simulizi moja inakuwa ni mwanzo wa kuandaliwa simulizi nyingine. Mimi na wewe tukutane katika simulizi ijayo. Kumbuka tu kwamba mtunzi alikuwa ni Mogi Shine, heshima kwake. Mimi Director Owen. Imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Tukutane katika simulizi ijayo.